Nifurahi sana kwa sababu pamoja na changamoto mlizozitaja, lakini sijaona changamoto ya vyumba vya madarasa. Hapo tujipongeze ndugu zangu. Serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan na chama chake cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa, tukianzia na madarasa yaliyopo hapa kama yalivyoimbwa na waimbaji wanafunzi kwamba tumejenga madarasa 8 kwa mara moja, lakini kadhalika tumejenga madarasa 7 katika shule ya msingi mpya Bugayamba. Kwa hiyo ukijumlisha tunapata vyumba 15 ambavyo tumejenga kwa wakati mfupi. Kwa hiyo hapo serikali yetu inabidi ipongezwe. Nilikuwa naongea na walimu hapo, wamesema wana upungufu wa madawati. Hapa kuna changamoto ya maji safi na salama. Hapa nimeona kuna upungufu wa meza za walimu. Hapa nimeona kuna ukosefu wa photocopy machine. Sasa nilikuwa naongea na mwalimu hapa kwamba ina gharama ya shilingi ngapi, haijulikani. Wana printer haijulikani kama ipo. Kwa hiyo huwa ni ngumu sana wakati mwingine kusemea kitu ambacho hakijaainishwa. Kwanza nianze na hili la maji. Hili la maji niseme liko ndani mwangu kwa sababu kesho nitaanza na mkurugenzi wa MWAUWASA ili kuhakikisha kwamba wanafanya utaratibu wa kuleta maji shuleni. Lakini upungufu wa madawati, niende mbali kidogo jamani, ndio maana nimetangaza kusema serikali ya Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake na sisi tukiwemo madiwani kwa ngazi ya kata, ni mimi diwani, tunao wenye viti ambao tutakwenda kuwachagua, serikali itakuwa imekamilika. Ninayo furaha kuwatangazia mpaka 2025 tunatarajia hapa tulipokaa, tunatarajia kuwa na shule nyingine ambayo itakuwa ni shule B boarding. Kwa hiyo kwa upande wa madawati hiyo haitakuwa tatizo tena, kwa sababu tunakwenda kujenga madarasa mengine, madarasa 11 na inawezekana yakazidi, na tayari wachumi walishafika kwako mwalimu, walishachukua hesabu ya matofali, walishachukua hesabu ya fedha, na mimi kama diwani wenu nitahakikisha kwamba nimefuatilia kwa mkurugenzi, kwa baraza la madiwani kuhakikisha kwamba haya madarasa yanajengwa. Maanake madarasa yakijengwa yanakuja na madawati yake. Lakini hapo hapo wanafunzi wahitimu, sasa ninayo furaha kuambia, mkigeuka kulia kwenu au nyuma yenu, tunajenga madarasa ya kisasa kabisa sekondari ya Sawa, ambayo ni madarasa 8, na mimi nawaambia ninyi ndio mtaanza kuyafungua haya madarasa, na tayari mkandarasi yuko site, hela zipo milioni 200. Kwa hiyo sasa hivi tunawajengea madarasa ya kisasa, kwa hiyo mtafikia kwenye madarasa mazuri. Tupo kwenye meza za walimu. Kimsingi niseme kwamba katika baraza la madiwani na mkurugenzi wetu Kilomoni Kibamba, mwanasheria msomi, tumekubaliana kwamba kwa mwaka huu tunapokwenda kumaliza bajeti hii hatutakuwa na upungufu wa madawati, hatutakuwa na upungufu wa viti vya walimu na meza za walimu. Ndicho hicho tulichokubaliana kwenye baraza letu. Sisemi ya kwangu, ila nasema ya baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo tunakwenda kutatua changamoto ya madawati pamoja na meza za walimu na viti vya walimu. Jambo lingine ambalo ni la photocopy machine. Mwalimu mkuu, nikuombe, leo tumechangia fedha hapa, haijaainishwa hiyo photocopy machine shilingi ngapi. Kwa hiyo baada ya kupata fedha tuliyochangia tokea mwanzo mpaka mwisho, tuwasiliane tuone wapi tutapita ili tukamilishe Kuhakikisha kwamba unazalisha mitihani hapa shuleni.